Mauti kama anavyopanga mauti kwa Lazaro mara ya pili, wanapanga mauti kwa Yesu. Watapanga mauti kwenye familia yako, watapanga mauti ya biashara yako, watapanga mauti ya ndoa yako, watapanga mauti kwa watoto wako, ili mradi tu ni wapinzani wako. Lakini simama na Yesu. Yesu alishinda mauti na utashinda mauti kwa jina lake. Haleluya, haleluya. Wapange mauti, lakini Yesu atasimama kama Yesu. Walipanga mauti kwa Lazaro mara ya pili, lakini Yesu akasimama, na wengi wakaendelea kumwamini Yesu Kristo ya kwamba ndiye aliyemfufua Lazaro. Atafufua kila kilichokufa kwako, atafufua afya yako, atafufua biashara yako, atafufua familia yako, atafufua ndoa yako, atafufua karama yako, atafufua huduma yako, atafufua vyote vilivyokufa maishani mwako. Kwako hakuna mauti yote mpaka wakati wa Yesu Kristo ufike. Haleluya. Kama Lazaro alikufa kaburini, akaenda akamwambia Lazaro toka nje. Lazaro akatoka nje. Akasema fungueni sanda, toeni leso. Wakamfungua Lazaro akatembea tena. Huyo huyo Yesu hajabadilika, yuko mpaka leo. Acha wapange njama, lakini Yesu atasimama upande wako. Wapange njama yote ya kurudisha nyuma, Yesu atasimama pamoja na wewe. Haleluya. Mshangilie tena Yesu Kristo. Basi naomba tufungue tena katika kitabu cha Wakorintho wa pili. Kitabu cha Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili mlango ule wa kwanza. Wakorintho wa pili mlango wa kwanza. Nitasoma mstari ule wa 9, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufue wafu. Haleluya. Awafufuae wafu. Tumtumaini Mungu. Tulikuwa tunahukumiwa, lakini Yesu akachukua ile hukumu yetu, akahukumiwa yeye badala yetu sisi. Haleluya. Kwa hiyo ukiziungama dhambi zako, Yesu anaenda kukufufua upya. Yesu anaenda kukusamehe. Haijalishi wanakusema nini, mtu wa Mungu. Wewe piga magoti, kwa sababu ulikuwa uhukumiwe, lakini Yesu akabeba mauti katika nafsi zetu. Zilikuwa zinatuandama, tulikuwa zinatumaini sisi tufanye, lakini Bwana akawa tumaini letu. Mchana huu wa leo, hebu mwambie Mungu ya kwamba ninaungama kwako Baba, nataraji wokovu upya katika maisha yetu. Haleluya. Kristo atafanya jambo kwa ajili ya maisha yako. Maana mauti yetu ameshaibeba, ambayo tulikuwa sisi tunasema tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu afufuae wafu. Alimfufua Lazaro, atatufufua na sisi. Haleluya. Haleluya. Baraka zitaandamana pamoja na wewe utakapoungama kwa Yesu. Umwambie nimekosa Baba, nisamee uovu wote, nisamee makosa yangu, nitakase dhambi zangu, nimerudi kwako Yesu, naomba unisamee. Anasema yeye tayari ile hukumu ilikuwa inala nafsini mwako, amekwisha kuibeba yeye. Alibeba mauti yetu, akabeba maovu yetu, akafa kwa ajili yetu, lakini akafufuka akashinda, na sisi tutashinda katika yeye aliyetushindia. Haleluya. Baraka zitaandamana pamoja na yeye. Yesu Kristo alijishusha kwa ajili yetu. Ukiangalia hapo, usifungue kwenye Warumi hiyo hiyo, samani, waraka wa Korinto 8. Usifungue masau ya muda. 8:9. 8:9 anasema ya kwamba maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Haleluya. Haleluya. Yeye alijishusha. Yesu alijishusha, mpaka chini, akanyenyekea mpaka mauti ya msalaba, akawa kama maskini ili achukue umaskini wako wewe. Yeye alikuwa tajiri sana, akaweka utajiri chini, akaweka ukubwa chini, akashuka ili awe maskini kwa ajili yako uwe tajiri. Haleluya! Akawa mgonjwa ili wewe uwe mzima, akatukanwa ili wewe uheshimiwe, akashuka ili wewe uinuliwe. Kwa mauti ya msalaba Yesu akawa maskini kwa ajili yako ili wewe uwe utajiri. Haleluya! Kwa neema hiyo hiyo, hebu pokea utajiri wa Yesu Kristo ambaye ni Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Yesu wetu ni mwenye huruma na rehema. Atapigana nao, pigana na wewe. Ukimwamini, ukiungama makosa yako, yeye atakuinua tena, maana yeye alishuka akainuliwa tena. Haleluya. Naomba tumalizie na kitabu cha Isaya. Tumalizie na kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya mlango wa 59. Nitasoma mstari wa kwanza. Kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 59 mstari wa kwanza, nasoma kwa msaada wa Bwana. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Haleluya. Bwana anasema na wale waliomwamini Yesu Kristo. Unapookoka, unapomkubali Yesu, anakuwa baba kwako, anakuwa Mungu kwako, anakuwa Bwana kwako. Anasema mkono wake hautapunguka kwako. Haleluya. Haleluya. Bwana anasikia, sikio lake si zito likashindwa kusikia kilio chako, likashindwa kusikia maombi ulio nayo. Sikio lake sio zito. Anasema hata mkono wake haukupunguka, ni mrefu na kufikia mahali ulipo. Lakini mahali pengine akasema maovu yetu ndio yanayotutenga naye, maovu yetu ndio yanayotufarakanisha naye, ndio maovu yetu yanaweka mpaka. Tunaita Bwana Bwana, hasikii, maana kuna kizingiti kilichoko mbele yetu. Nini? Maovu yetu na dhambi zetu. Kwa hiyo ukitaka Mungu akuonekanie, hebu tubu, ili unapoenda kumuita mkono wake ukakufikie wewe. Haleluya. Anasema haujapunguka mkono wake, unafika kila mahali mkono wa Yesu Kristo. Na kwako ukafike kuanzia leo, ukatubu, mkono wa Yesu kushukie tena. Haleluya. Mkono wake sio mfupi, sio mfupi kukupa baraka zake, sio mfupi kukuponya kwenye huo ugonjwa ulio nao. Anaunyosha mkono, anasema Mangoi, pokea uponyaji, na anakugusa kwenye kichwa chako na unapokea. Kwa waliotubu na kunyenyekea mbele za Bwana, kwa waliotubu na kusema Baba tumekosa, anasema mkono wake haushindwi kukupa baraka, haushindwi kufungua biashara yako ikawa kubwa, haushindwi kukufikia wewe hapo ulipo ukapona magonjwa, haushindwi kushuka kwenye biashara, haushindwi kushuka kwenye ndoa ukaponya ndoa yako tena. Ni sisi tuifungue mioyo yetu, Bwana akaunyoshe tupate baraka zetu. Haleluya. Basi kila itwapo leo tuungame dhambi zetu ili Mungu akapate kufungua mkono wake tukapokee baraka zake. Haleluya. Akasema sio mfupi wala asiweze kuokoa, sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Leo ukiungama, leo ukitubu, pale ambapo maadui na watesi wako wamekukamatia, wanaenda kukuachia, Bwana akamimine baraka zake kwako. Haleluya. Haleluya. Wewe tubu tu, milango ya mbinguni itafunguka, madirisha ya mbinguni itafunguka, yatafunguka. Hata adui apange njama za kusema hautaendelea, hataweza kufunga baraka zako. Adui akileta vikwazo kwako, ukiwa umesimama kwa Bwana, hawezi kuleta vikwazo kwako tena. Lazima uinuke. Haleluya. Ukimwambia Bwana naomba rehema na msamaha, Adui apange njama za mauti kwako, hawezi. Maana yuko Bwana amesema mkono wake sio mfupi ukashindwa kukufikia wewe, kukinga adui asikuue. Mkono wa Bwana sio mfupi kukingia biashara yako mauti isiingie. Mkono wake amesema ni mrefu, utafika kila mahali ulipo wewe. Mkono wake utagusa hitaji lako. Mkono wako utagusa ndoa yako. Mkono wake utagusa watoto wako. Mkono wake Yesu utagusa huduma yako. Utagusa karama yako. Utaenda kuinuka tena. Hata maadui wapange njama za mauti, kwetu hakuna mauti kwa jina la Yesu Kristo. Mpaka kwa wakati wa Bwana. Haleluya. Tubu, Bwana ataenda kufungua malango yaliyofungwa. Malango yako yatakuwa wazi mchana na usiku. Maana yuko aliyeshinda kifo na mauti. Yuko ambaye alimnyang'anya shetani funguo za mauti na kuzimu. Yuko ambaye ni wa uzima na ni mzima milele na milele yote. Ni mimi na wewe tufungue mioyo yetu. Tumwambie Bwana, kuanzia leo tumeacha uovu wote na hatutajirudia rudia tena. Maana maadui wamekuwa wengi. Maadui tumesema kwamba hawataki kuona mafanikio yako. Maana maadui wangetaka mafanikio wasingeleta vikwazo kwa Martha na Mariamu. Wangeacha Lazaro wa watu aende akahubiri Injili, lakini bado wanafika mahali wanasema huyo Lazaro amefufuka, huyo Yesu amemfufua, tuunde njama za kuua tupoteze ushahidi. Lakini na tunaambia kwamba Lazaro alienda kuwa hai, hakuuawa na maadui na watesi walioweka vikwazo. Hawakuweza kumuua Lazaro kwa sababu alimwamini Yesu Kristo aliyemfufua, atamlinda na mabaya yote. Mwamini Yesu ya kwamba mchana wa leo atakulinda. Hata maadui wakatae mafanikio yako, Yesu anaenda kusimama upande wako. Yesu atakupigania. Yesu atakuinua tena. Hata kama maadui wameleta vikwazo, wakasema hapa asiuzie, hapa asifanyie kazi, hapa afukuzwe kwenye hiyo ofisi, vikwazo vyao na njama zao tunarudisha nyuma. Yesu anaenda kukusogeza mbele. Tusiogope vikwazo vya adui. Usiogope vikwazo vya adui. Hata akiinua maneno, hata akileta unafiki au fitina, usiogope. Mwamini Yesu aliyemfufua Lazaro, yuko mpaka leo. Yesu hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Sema amina. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mfalme mwema, mchana wa leo wanao tumesogea mbele zako. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambao umesema na maisha yetu, ya kwamba hata adui apinge, hata adui alete vikwazo, umetuita tukutumikie, tutatumika tu. Hatutaogopa wala hatutakimbia, hata vikwazo viinuke, asiwepo hata mmoja wa kukata tamaa, asiwepo hata mmoja wa kuchoka. Bwana Yesu, tukufuate wewe, maana umesema mkono wako sio mfupi hata ukashindwa kutufikia, ukashindwa kutulinda na mabaya yote, ukashindwa kututetea. Mkono wako ni mrefu. Ni sisi tu wanadamu tumekukosea Bwana, maovu yetu na dhambi zetu zikatufarakanisha na wewe. Lakini leo Bwana tunatubu, tunaungama kwako, tunaomba tusamehe Yesu, tusamehe Baba yetu wa mbinguni, ili mkono wako kapate kutugusa mchana wa leo. Gusa hata wale ambao hawako mahali hapa, wako mbali nasi, waguse Baba, mkono wako uwafikie, maana sio mfupi Bwana, hata sikio lako ukalitege kusikia kilio na sauti zao. Wako wenye shida Bwana, wako ambao maadui na watesi wanawarudisha nyuma, lakini Bwana ulisema utapigana nao, pigana nasi. Asante Roho Mtakatifu, usituache hata mmoja Bwana. Tumekuja kwako, tumekutangulia kusema ya kwamba ndio kwako Bwana, nasi mchana huu tunasema ndio kwako. Utuinue tena, Uturehemu tena, hata damu yako ya Pasaka iliyomwagika pale Kalvari ikaendelee kututakasa na kutuosha dhambi zetu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nakurudishia sifa na utukufu na heshima, maana umesema nasi Bwana, nami mtumwa wako narudisha sifa kwako, umenitumia kama ulivyotaka mwenyewe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na wote tuseme amen.
Amen. Amina. Ongeza tena makofi mazuri kabisa. Haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni tamu. Unapolisikia sema neno hili ni la kwangu, na utembee nalo liwe taa, nuru na mwanga katika maisha yako. Amina. Basi tumwambie mama mtumishi, Mungu akubariki sana na Mungu akuinue zaidi na zaidi. Amina. Basi watu wa Mungu, ninapenda niwakaribishe kwenye kipindi cha ushuhuda. Yapo mengi Mungu aliyotenda katika maisha yetu. Inatupasa siku ya leo tushuhudie ni nini alichokitenda, ili aliyefika kwa mara ya kwanza, mara ya pili aweze kujifunza kupitia wewe. Karibuni sana. Karibu mama, karibu baba, karibu dada. Tuje tumshuhudie Mungu ni nini alichokitenda. Bwana Yesu asifiwe. Hatujatendewa? Hatujatendewa? Hebu tuliotendewa tupunge mkono namna hii. Hebu tupunge tena mkono namna hii, tuinue mikono yetu juu. Haleluya. Wenye shuhuda wapunge mkono namna hii, ambao Mungu amewatendea mambo makuu ambao hawawezi kukaa bila kushuhudia. Hebu wafanye mkono namna hii. Haleluya. Karibuni watu wa Mungu. Karibu mamangu. Haleluya. Tumesema wengi tumetendewa, si ndio hivyo? Sasa mbona leo hatusogei kwa ajili ya kushuhudia? Karibuni. Karibu mama. Karibu, tuambie nini Mungu amekutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Karibu baba pale. Amina. Amina. Bado ipo nafasi nyingine ya kumshuhudia Mungu. Amina. Karibu mama. Tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Niseta Asenga.
Amina.
Natokea maeneo ya KCMC. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu hata kwa uzima nilio nao na afya nilio nayo ni kwa neema ya Kristo peke yake.
Amen.
Zaidi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kakaangu. Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu.
Amina. Amina.
Na kakaangu aliumia jicho, liliingia utomvu wa ndizi. Baadaye likaingia resho ya simenti. Akaenda hospitali Huruma, akaambiwa kwamba jicho limeharibika sana, anatakiwa aje KCMC. Na alivyokuja KCMC pale alipewa dawa, lakini siku ya pili yake nilimleta katika madhabahu ya Mlima Moria. Hakika tumemuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu. Kwenye jicho kulikuwa kuna kitu kinagusa kama vile kuna ganda ambalo liko kwenye jicho. Lakini alivyofika tu hapa mara ya kwanza mtumishi alimuombea, na alivyorudi nyumbani ile hali haikutokea tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, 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 amina.
Mpaka mwenyewe alijishangaa kwa sababu aliniambia, dada, wakati niko njiani nilikuwa napepesa jicho nisikilize kile kitu ambacho kilikuwa kinagusagusa kwenye jicho, lakini sikukisikia mpaka nilipofika nyumbani. Kwa hiyo na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kupitia madhabahu hii, jicho lake limepona kabisa, na alienda KCMC tena akaambiwa linaendelea vizuri, na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ametenda.
Amina, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu.
Amina.
Mtu wa Mungu uliofika mara ya kwanza mahali hapa, usikate tamaa.
Amina.
Endelea kuchuchumilia mahali hapa, hakika utamuona Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana, wateule wa Mungu.
Amen.
Asante sana. Ongeza tena makofi na vigelegele. Amina.